Karibu mwana michezo, hii ni Choice Sports. Kumbuka kusubscribe, like, share, comment ili kwanza kupata habari zote za kimichezo. Hizi ni lawama kwa viongozi, ni lawama kwa mashabiki wa Simba baada ya Simba kupoteza hapo jana mchezo wao wa robo fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika kwenye ardhi ya nyumbani, kwenye uwanja wa nyumbani, bao 1-0 pale Lupaso Benjamin William Mkapa. Ahly ametoka na alikuwa hajawahi kutoka kwa siku za hivi karibuni. Kiongozi wa Simba amesema Ahly wameshinda kwa bahati mbaya tu. Mwenyekiti wa bodi ya Simba Sports Club Salim Abdalla Muhena Try Again amewaambia wachezaji bado anaamini kama atajituma na kutokata tamaa wana uwezo wa kuishinda mchezo wa ugenini dhidi ya Al Ahly kule Cairo International Stadium, Misri. Bahati haiwezi kuwa kwao kila siku. Leo imekuwa bahati kwao, kesho inaweza kuwa kwetu. Cha msingi kuwa na morali, umoja, upendo na kujiandaa. Hatuwezi kwenda kushinda ugenini kama tutakata tamaa. Kuanzia sasa ni lazima tutengeneze morali ya kwenda kulipa kisasi, amesema mwenyekiti wa bodi ya Simba Salim Abdalla Try Again. Mimi naamini kwa timu niliyoiona, kwa nyinyi mlivyoiona, mimi naamini kabisa tunaenda kupata ushindi, tusikate tamaa hata kidogo. Morali yetu iwe juu kabisa kupita hii tuliyokuwa nayo. Mimi naamini mnaweza kufanya hivyo na tukapata ushindi ugenini, ameongeza kwa kusema mwenyekiti wa bodi wa Simba Sports Club. Lakini yeye anasema hayo, mashabiki wa Simba wao wamekwisha kukata tamaa kabisa kutokana na performance na nafasi ambazo wamepoteza kwenye mchezo wao dhidi ya Ahly. Lakini kocha Benchikha pia alisema tuna matatizo kila mahali. Sisi tuna matatizo mengi. Tumetengeneza nafasi zaidi ya 6 ndani ya box na tumeshindwa kuzitumia. Tuna tatizo kwa wachezaji wa ndani na bado tuna tatizo kwenye benchi. Hata walioingia hawakuleta utofauti, ila Ahly, tazama wachezaji walioingia na mabadiliko walioyaleta. Kocha Benchikha baada ya mchezo dhidi ya Ahly kutamatika alisema hayo ya kwamba ugumu huo ndio waliokutana nao. Shabiki na mwanachama wa Simba Boniface Jacob anasema mkiwa kikundi cha mashabiki wa wanasimba tupu, mnaiona Simba kama Man City, mkikutana mashabiki wa Young Africans ndio kabisa Simba mnaielezea timu yao kama Real Madrid. Tukiwa vitandani tunaelewa hatuna timu na hatuna viongozi wala hatuna wachezaji na hatuna tunachojua kuhusu timu yetu. Ni maoni ambayo yamegusa watu wengi zaidi. Ni mechi ambayo imegusa hisia za mashabiki wa Simba, mechi ambayo uwanja wa Benjamin Mkapa ulikuwa umetapika nyomi la mashabiki wa Simba, licha kuwa mchezo umechezwa majira saa 3 usiku, ila walijitokeza kwa wingi kwenda kuiunga mkono na kuisapoti timu yao. Shabiki ni mtu wa 12 uwanjani na wamefanya hivyo, lakini isivyo bahati wamepoteza mchezo kwa bao 1-0. Je, nini maoni yako? Unaiona Simba ikienda kupindua meza kule Cairo International Stadium Misri, ama safari yao imeishia hapo robo finali kwa mara nyingine tena?